Karibu sana mheshimiwa katika studio za Kiss FM siku hii ya leo,
Asante sana.
na pole na safari hapa na pale pia kama ambavyo umeniambia hapo awali. Naam, na tusipoteze wakati, naomba tuanze kwa kutazama, maana tuko nyuma ya muda kana na vile umechelewa. Pengine jipya lipi hasa kutoka kwao CHAUMMA huko, na jipya gani?
Kwanza
Maana mambo ni kimya kimya kweli kweli.
mambo ni kimya, lakini tupo tunashukuru sana kwanza kuweza kutualika hapa, na pia niweke sawa kwamba mimi ni naibu katibu mkuu, kwa maana katibu mkuu wetu anatokea upande wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba yetu.
Okay.
Kwa hiyo Kubala mimi naibu katibu mkuu.
Okay.
Yeah. Moja kwa moja ni kwamba sisi kama chama cha siasa tumesajili chama kwa ajili ya kufanya siasa, lakini lengo kuu la chama ni kushika dola.
Ndio.
Na kushika dola mnaanzia ngazi ya chini kabisa, kwa maana ngazi ya mitaa, na kuja ngazi ya kata kwa maana udiwani, kuna ngazi ya jimbo kwa maana ubunge, na juu kabisa ngazi ya urais.
Okay. Okay, sasa.
Ndio jukumu kuu la chama na ndio malengo yetu. Hayajabadilika na bado yako hivyo hivyo. Sasa kusema kimya kutokana na mazingira yenyewe yalivyo, pengine yamepelekea sisi tukawa kimya, lakini bado tuna sera na tunasema, na tukiongozwa na mwenyekiti wetu Hashim Rungwe tuko vizuri.
Sawa, mko vizuri, ndivyo hivyo. Anyway, hebu tuyaache hayo, maana nitamani kuzungumza mengi upande huo. Maana nitamani kufahamu kwani yani haya hivi vyama ni mpaka tu kuelekea uchaguzi ndo mfanye jambo ili muonekane na nini? Hamwezi kufanya mambo masuala yakaendelea kama kawaida kwa upande huu. Yani acha katiba inazungumza sawa, uchaguzi ukiisha lakini nataka kufahamu kwa mfano masuala ya kijamii yale si yanaweza kufanyika kama CHAUMMA, sawa, tuache hayo.
Naam. Naam.
Nataka kufahamu mnashiriki kwa namna gani, mmejiandaa namna gani pia kuelekea katika chaguzi serikali za mitaa, na hili ninyi mnalitazama kwa namna gani? Karibu.
Kwa upande wetu ni kwamba kimsingi ni kwamba sisi tunashiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2019 na ndio shughuli yetu. Chama cha siasa shughuli yake kuu ni kushiriki uchaguzi. Chama ambacho hakishiriki uchaguzi basi kunakuwa na walakini wao, shughuli yao kuu ni ipi? Na labda niseme kuna msemo unasema kwamba hakuna Mkatoliki kama zaidi ya Papa mwenyewe.
Okay.
Yaani kwenye uchaguzi wadau wa kwanza ni vyama vya siasa. Kwa sisi chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA tutashiriki kamilifu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kusema kwamba hakuna shughuli nyingine tofauti na uchaguzi. Chama shughuli yake kuu ni uchaguzi. Kuwafanya wananchi wapate viongozi wanaowastahili, wanaowahitaji.
Okay.
Vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania, hauwezi kuwa mgombea katika nafasi yoyote kuwakilisha wananchi bila kupitia chama cha siasa. Kwa sisi ndio tuna mageti.
Ndio.
Tunafungua mlango mtu aingie aweze tuweze kumleta kwa wananchi kumuuza.
Okay, sawa sawa.
Kwa msingi huo ni kwamba sisi tunashiriki, na kama pengine hatujaonekana, pengine tumekuwa kimya, ni kila mmoja anavyotafsiri, lakini kwa msajili wa vyama vya siasa pale akienda kukutajia orodha ya vyama tupo, na katika rekodi pengine ya kushiriki masuala ya kisiasa tunadhani tuko, ukitupanga kwenye orodha ile nadhani top 5 tupo, hatuwezi kutoka hapo.
CHAUMMA nao yapo. Okay. Sawa, pamoja na mengi ambayo tutazungumza, Anko Chelo ulikuwa na jambo hapo?
Mimi nitaka kujua jambo moja.
Ndio.
Tanzania takwimu ya 2012 ile inaonyesha wa vijana ndio wengi. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba na nyinyi labda kwanza mna umoja wa vijana hao? Hilo la kwanza, lakini la pili mmejipangaje kuwafanya vijana wawe ndio washiriki wa kwanza?
Yaani si hivyo tu, ukitazama CHAUMMA wagombea wake mara kadhaa hivi, utataja Hashim Rungwe, si ndio? Moja ya mtu ambaye umri umeenda.
Naam.
Yaani kwa mfano kama wewe nakutana nawe mara ya kwanza hii, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuongezea katika vijana hapo, sijui mnawaandaa vipi huko pia. Karibu tumjibu.
Kimsingi ni kwamba watu wengi wanapenda kuangalia mtu wa kwanza. Tumejengwa hivyo katika utamaduni toka mashuleni huko, watu wanataka kusikia tu mtu wa kwanza. Ila ukifuatilia zaidi kutaka kujua mpaka mtu wa pili, wa tatu na wa nne, wa tano, utapata takwimu sahihi. Na sehemu ya takwimu, kwa mfano ukienda Tume ya Taifa ya Uchaguzi na takwimu kwamba vyama vilivyoshiriki uchaguzi, chaguzi zilizopita ni hivi, vilipata kura ngapi, wagombea wake walikuwa wapi. Na nafurahi sana, nakumbuka 2015 ilikuwa gazeti fulani ya Mwananchi walifanya utafiti wao, wakapata yale matokeo, wakapata aliyeongoza kwenye upande wa alikuwa na umri mkubwa sana, ni kweli alitokea CHAUMMA, ndo mzee alipata kura nyingi sana kule Kigamboni. Lakini pia wakatoa takwimu, kijana mdogo sana alikuwa kupitia chama gani na alipata kura gani, wametoa zile takwimu. Kwa upande wetu sisi kweli tumekuwa na wazee, lakini pia tumekuwa na vijana sana. Tumekuwa na vijana.
Katika kuwashirikisha wamegombea nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge 2015, na hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 tulikuwa na vijana wengi ambao waliingia kugombea. Lakini ni kwamba wengi wameshiriki, lakini hatukushinda sehemu nyingi, japokuwa tulishinda maeneo fulani fulani. Sasa tukifuata zile takwimu kujua kwamba hiki chama kimesimamisha wagombea gani, vijana ni wangapi, na wakina mama ni wangapi, utapata takwimu sahihi.
Sawa, aliouliza kubwa zaidi, je, yani tunafahamu ukienda katika sijui Chama cha Mapinduzi, CUF wapi kuna mara Bavicha, mara sijui nini ile wanasema juu vikafu, sawa UVCCM, hivyo kwa CHAUMMA vipi? Ndicho ambacho ameuliza Ngochele.
Hilo ni swali la kwanza hilo.
Kama sijakosea, hilo la kwanza. Lakini la pili
Naam.
Nikauliza mpangaje kuhamasisha vijana wote sasa, sio ambao ni wanachama wenu tu.
ndio kuhamasisha vijana. Wanachama wenu tuacha vijana.
Kwa upande wetu labda niseme kitu kimoja. Unajua chama cha siasa ili muweze ku reach out, kuwafikia watu, kuna shughuli fulani fulani lazima mzifanye. Kuna kwenda kufungua matawi, kuna kwenda kuhamasisha. Sasa zile event kama zimekuwa kidogo kuna ukakasi na sisi tumekaa vikao mara kadhaa na kuamua kwamba haina haja ya kuwapa watu shuruti, kuwafanya watu waogope kuingia CHAUMMA, waogope siasa. Hebu twende kwa namna fulani ambayo haitawaogopesha wapenzi wa CHAUMMA na wale ambao wana mapenzi na chama. Lakini kuhusu ngome, kwa maana hizo wings tuna wings ya vijana ambao sisi tunaita ni ngome ya vijana, tuna ngome ya wanawake, tuna ngome ya wazee. Na kwa hapa kwa upande wetu CHAUMMA tumekuwa tukifanya vikao mara kadhaa, lakini tulisema kwamba tusi publish, tusirushe kwenye vyombo vya habari, ila tuna record, tuna picha, na kwa mujibu wa programu yetu tumelenga hasa katika uchaguzi wa serikali za mtaa mwanzoni tu wa mwezi wa 10 tuna kikao cha kamati kuu wiki ijayo Jumamosi. Baada ya kile kikao sasa tutatoka nje, tutajionesha watu waone kwamba tunafanya nini, hamasa zetu kwa vijana ni zipi na tumejipangaje. Naam.
Kwa hiyo mambo sasa hivi kwa vijana hajakaa anyway tuache hivyo. Natamani kufahamu hasa yani ninyi mpaka mkamsimamisha kiongozi kule ndani kwenu, vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia? Pengine mimi tu kama Lupokela naweza kuja kwenu kuungana nanyi nikagombea. Mambo ambayo mnazingatia katika masuala ya uongozi mpaka kumsimamisha, tunaelekea huko.
Kuna sifa za mtu. Cha kwanza milango iko wazi.
Lazima awe mwanachama.
Milango iko wazi. Moja ya sifa ni uwe mwanachama. Uwe mwanachama, lakini huwezi ukaja tu kama mimi nataka kugombea mwenyekiti za mtaa tukakupitisha. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Lakini kumekuwa na dhana potofu kwa sababu watu hawafuatilii sana mambo haya. Watu wanafuatia pengine vyama viwili vitatu, lakini nchi ina vyama 19 na kila chama kina utaratibu wake. Ukiona sheria inatungwa vyama vya siasa, inatungwa kwa ajili ya hivyo vyama. Tuna katiba za vyama huwa zinaongeza vyama. Huwezi ukaja tu pale kwamba umetoka huko unataka kugombea, hapana. Kuna utaratibu tutafuata, tutapima kuone kwamba na chama kitakaa, kuna vikao vitakaa kuweza kupitisha wagombea kwamba sasa jamani, wagombea wetu ni hawa na hawa hawajakizi vigezo, hawastahili kuwa wagombea. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa nyuma, chaguzi za nyuma, hakuna kiongozi ambaye amesimama bila utaratibu. Hayupo, hajawahi kutokea. Na pengine hata mimi mathalan kuna nafasi nilikuwa nikizitaka lakini nilizikosa kutokana na vikao vya chama katika nafasi za kugombea.
Ndio vikao ambavyo huwa vinazua pia majungu, anasema hivyo.
Sana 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 sana, ndio shughuli yenyewe.
Vikao hivyo vinazua majungu, muda mwingine hata watu wanahamahama. Sawa, Ruba karibu.
Mimi nilikuwa nataka nijue tu kwamba yani wapi mnakwama CHAUMMA kwamba chama chenu kipo lakini akiwi chama kikubwa au chama maarufu.
Naam.
Yaani chama chenu kipo kama vile ambavyo tunasikia maneno ya chini chini, wale wanatafuta ruzuku tu bwana, zikitoka basi wamemaliza. Yaani kwa nini mnashindwa kuwa kama chama kingine kikubwa?
Labda niseme kitu kimoja, kila chama kina mkakati wake na kina malengo yake, na kimsingi ni kwamba malengo tuliyokuwa nayo 2015 ile 2015 kwamba laiti kama tungeendelea na utaratibu ule wa mikutano ya hadhara na nini, maana kwa kweli sehemu kubwa ya chama kuimarika ni mikutano ya hadhara, kuweza kuhutubia, kuhamasisha watu. Sasa tukibaki kuongea tu hivi mezani, kuongea mezani, kuongea mezani, kweli watu watawasikilizeni, lakini mtu awafikie watu wengi, na tunahitaji kuwa na wanachama wengi. Ile kwa namna moja au nyingine imetuathiri sana. Lakini ukitaka kutufananisha na watu wengine, nadhani sisi tumejitofautisha sana. Tuna sera zetu ambazo ziko wazi kabisa kwamba moja ya sera ya CHAUMMA ni chakula. Tumekuwa tukisema kabisa hiyo na hatujawahi kubadilisha. Tunahitaji watu wetu, Mtanzania Kipaumbele cha kwanza Mtanzania ashibe.
Sawa. Mimi nataka tena kujua hapo hapo kwamba unasema kwa sababu ya mikutano umefungua kutofanya mikutano. Nadhani ni vyama vyote havifanyi mikutano, lakini bado kuna vyama vingine vinapita. Wenzako wanapita vipi na wewe unakwama vipi?
Kwa hilo kwa kweli kuniambia ni kwamba kuna upendeleo. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi kinapendelewa, kinafanya mikutano hadhara, kila mtu anaona, kuna activities mbalimbali wanafanya, kila mtu anaona. Kwa upande wetu sisi tuna vikao vya ndani ambao tumekuwa tukivifanya. Kikubwa ni kwamba katika vikao vyetu tumekuwa tukifanya, tulisema tusitangaze, tusipublish, tusiweke kwa umma. Tuendelee ku identify ni sehemu gani tukafanya tukapata watu wengi, tumefanya vikao hivyo mara kadhaa.
Kwa kuna bomu yani tuseme tu kuna bomu mnalipika.
Na asante. Tuna bomu litalipuka.
Kwa muda wote inaweza? Okay. Bomu lenu ninyi.
Naam.
Kama CHAUMMA.
Naam.
Sasa mbona unyooshi mheshimiwa? Tuseme tu kuna bomu. Inakuja anyway, tulitegemea lini sasa hilo bomu?
Unapoenda kwenye vita upaswi kuonesha silaha, kumuonesha silaha adui yako.
Okay. Lakini muda mwingine unapoichomoa kidogo hivi mtu anaweza akawa anaogopa.
Ujumbe
Ujumbe?
sasa atajipanga. Kwa ujumbe ni kwamba sisi tunashiriki uchaguzi huu kikamilifu.
Lakini hilo bomu linakuja lini tulijua?
Sasa kingine mimi nilikuwa nataka tena kujua, unajua huwa tunasafiri, tunatembea sehemu mbalimbali, sawa eh?
Naam, naam.
Bendera ya chama huwaga inatambulisha kwamba hapa kuna wadau na wakereketo wa chama fulani hapa.
Ni kweli.
Kuna sehemu zingine siamini sana kwenye hii Tanzania, inawezekana hawajui bendera yenu, hawajui mnachokifanya, ila inawezekana tu mtu anajua, anasikiaga kuna chama cha siasa kinaitwa CHAUMMA. Kipindi cha uchaguzi anaweza akakiona. Wale mnataka kuambia nini wale ambao hamwafikii kabisa kama hivyo ambavyo nasema? Nafasi unayo sasa hivi nakusikia hapa.
Na kuhitimisha kabisa.
Kimsingi sisi tunasema kwamba chama cha siasa, Chama cha Ukombozi wa Umma ni kwamba kwa mujibu wa katiba ya nchi na pia kwa katiba yetu tunafanya siasa sehemu yoyote katika nchi hii ya Tanzania, bara na visiwani. Kwa sheria inaturuhusu hivyo kufanya siasa. Sasa changamoto za kutokuwafikia hizo changamoto, ukitaka kuongelea CHAUMMA, sisi huu ni mwaka 2019 na tumepata usajili wa kudumu mwaka 2013. Kwa hiyo 2019 huu ni mwaka wetu wa sita tangu tumepata usajili wa kudumu. Lakini tumefanya mambo makubwa ukilinganisha na vyama vingine ambavyo vimekaa sasa ni zaidi ya miaka 10, 15.
Chama gani labda unamaanisha?
Sitaki niwataje.
Okay, sawa.
Lakini tukizungumzia vyama ambavyo sasa viko, kwa mfano tukizungumzia Chadema, wao wameanza tokea kipindi cha mfumo wa vyama vingi wa sasa kurejelewa, walianza.
Vyama vingi.
Ukiangalia ukuaji wao, ukiangalia ukuaji wa CUF, ukiangalia ukuaji pamoja na vyama vingine, utagundua, na ukilinganisha Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, kwa kweli sisi tunajua na mafanikio makubwa sana. Mafanikio yetu ambayo tuliweza kuyafikia kwa muda mfupi, tumesimamisha wagombea katika nafasi nyeti sana katika nchi hii. Kipindi kile bunge la katiba ambao ndo tulianza kwa mchakato ule, tulimsimamisha mgombea wa spika wa bunge la katiba kwa Mheshimiwa Shimungwe. Baada hapo tukashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Just imagine tumesajiliwa 2013, tukashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 na tukashinda baadhi ya maeneo. Eneo muhimu ambalo tulishinda mpaka leo tunaweza tukakumbuka ni kule Kibakwe.
Okay.
Kibakwe pale kwa Mheshimiwa Simbachawene pale. Kwao pale. Sisi tuliweza kushinda mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na wale wajumbe. Unaona? Sasa mambo kama hayo kwa chama ambacho ndani ya mwaka mmoja tukashiriki.
Mnajivunia kwa hiyo.
Mambo tunajivunia.
Okay, sawa.
Tukashinda Mtwara, tukashinda kule Kigoma, kuna mambo tulishinda. Kwa hiyo utatulinganisha vipi kwamba kwa nia muonekani na vipi? Tuna uwezo na tuko vizuri. Na tukaweza pia kumsimamisha mgombea urais 2015. Mliona kuna watu wengi walishindwa.
Na mlipata umaarufu mkubwa hapo 2015.
Swala. Na kuna watu wengi ambao walipitia mchakato wa kwenda kugombea urais walishindwa kwa mujibu wa katiba, kuna vigezo walishindwa. Sitaki kusema sana, lakini marehemu sasa hivi mchungaji Mtikila alishindwa kusimama kugombea urais. Kuna vigezo alishindwa, pamoja na alikuwa maarufu na nini. Na pamoja na wagombea wengine pia walishindwa. Pamoja na kushiriki kwetu pia tulifanya vizuri.
Sawa.
Japokuwa hatukuwa na mawakala katika nchi nzima, lakini watu walitupigia kula. Na hilo mimi ningeomba sana Watanzania waliangalia kwa sura nyingine. Unajua kusimama na kupigiwa kula ni vitu viwili tofauti. Wagombea mnaweza mkawa wengi, lakini mnaopigiwa kula ni wangapi? Ukishaweza kupigiwa kula ni watu wana imani na wewe. Hata kama hatukuwa wa kwanza, lakini tulipigiwa kula. Ukiangalia kule Zanzibar, Pemba, mgombea wetu alipata kula nyingi sana. Ambao sasa unaweza kushindanisha japokuwa tuko na mawakala.
Okay.
Kwa ndio maana sisi tunasema kwamba huu uchaguzi kwanza tutashiriki kamilifu, Watanzania wajiandae kuchagua sasa ni mtu gani sahihi atafaa, sio wakati wa kampeni.
Ndio.
Lakini pia lingine, pengine tunapata changamoto kubwa ambayo safari hii tutaiona, tunatarajia kuiona kwamba uchaguzi wa safari hii mgombea au wagombea watateuliwa hiyo tarehe 5 Novemba, alafu tutakaa tutasubiri mpaka tarehe 17 Novemba ndipo tutaanza kampeni.
Mwanzo kampeni.
Kwa kweli hilo jambo pamoja na changamoto nyingine za kanuni na miongozo ambayo haijakaa sawa, lakini hilo mpaka sisi mpaka muda huu CHAUMMA tumekaa tunaduaa.
Kwa hiyo ninyi mmeliona hilo.
Zipo nyingi, lakini hilo ndo jipya nadhani katika siasa za nchi yetu, kwamba mgombea wanateuliwa alafu vyama mnatulia kwanza, mnasubiri, wanasema mnasikilizia ndani ya siku 12 mmetulia, alafu ile siku ya 13 mnaanza kampeni.
Lakini hilo. Okay, sawa. Afu wanasubiri.
Hilo mpaka sasa hivi tumeshamwandikia waziri wa TAMISEMI kuomba ufafanuzi pamoja na mambo mengine, ila hilo kuomba ufafanuzi, hii itakuwaje, hivi ni vitendo gani
Kwani lina athari gani hasa kwenu ninyi?
athari yake? Kwa nini tunadua na tunaona sasa kama kuna kitu fulani hatukielewi? Athari yake ni kwamba, labda niwaeleze kitu kimoja wa Tanzania, kwa hulka tulizonazo, watu washapitia michakato ndani ya vyama za kula za maoni au utaratibu wa kila chama, anajua utaratibu wake kwa kupata wagombea wao. Sawa? Imefika mara let's say mimi Eugene Kabendera sasa ndo mgombea wa mwenyekiti katika mtaa fulani. Chama kimeshanipitisha na sasa tumeenda pale nimeteuliwa kweli, sasa wagombea ni hawa.
Okay.
Alafu mnatulia. Yaani ni ngumu. Ni vitendo gani ambavyo vyama vitafanya vitakubalika kwamba si kampeni, na vipi ambavyo vitafanyika kulingana ni kampeni? Kwa sababu hasa kwa mfano sasa Chama cha Mapinduzi hatuamini kabisa kwamba wao watakaa kimya, watatulia hiyo tarehe 5, watulie tu hivi hivi mpaka tarehe 17 naanza kampeni, hatuamini. Kwa hiyo tunajua kwamba hapa katikati hapa itatokea mambo, yaani kampeni itafanyika tu.